It's another day ambayo nataka nikuchambulie baadhi ya duo ambazo kila zikikutana ama baadhi ya wasanii ambao kila ukikutana kwenye track yote ama kwenye mdundo wote lazima iwe ni hit, na sio hit tu, mega hit. Sasa naanza na wasanii wa kwanza hapa, namzungumzia Harmonize pamoja na Marioo. Bana, hawa jamaa wana zaidi ya ngoma nne pamoja ambazo zimetokea kufanya vizuri na zikajenga chemistry nzuri sana baina yao. Unakumbuka ngoma Naogopa ambayo iliachika miaka 3 iliyopita bana, ilikuwa ni ngoma ya Marioo ambayo ilimshirikisha Harmonize. Kulikuwa na ngoma pia ilikuwa kama Away, imeachika kama mwaka mmoja uliopita. Kuna ngoma ya Disconnect iliachika mwaka mmoja uliopita pia, lakini kuna hii ngoma ambayo inajulikana kama Wangu, hii imeachika miezi kama 7 iliyopita, ilikuwa ni ngoma ya Marioo. Sasa Harmonize na Marioo bana, kila wakikutana lazima watengeneze hit. Wana hit zaidi ya nne na nimekutajia tu baadhi. Wa pili bana ni Darasa pamoja na Ben Pol. Darasa na Ben Pol bana wana ngoma zaidi ya nne pamoja, na kwa haraka haraka mega hit ambayo aliwahi kuiachia miaka 8 iliyopita ni ngoma ambayo inajulikana kama Muziki, nadhani kila mmoja anaikumbuka. Lakini pia walishakutana kwenye track ambayo inajulikana kama Show Off, ilikuwa ni ngoma ya Ben Pol, lakini pia akakutana kwenye track nyingine ambayo inajulikana kama Tatu. Tatu iliachika 8 years ago, lakini Show Off ni ngoma ya mwaka jana tu. Lakini ngoma ambayo iliwakutanisha kwa mara ya kwanza kabisa iliachika kama mwaka 2010 11 hivi, ngoma ya Sikati Tamaa ya Darasa. Zaidi ya miaka 13 iliyopita. Lakini pia walishakutana kwenye ngoma ambayo inajulikana kama My Life, Ben Pol pamoja na Darasa. Sasa wana hits zaidi ya nne pamoja. Lakini kuna lingine bana ni Nandy pamoja na mumewe Billnass Bin Nenga aka Mafioso. Nenga bana na Nandy wana hits zaidi ya nne, lakini kuna ngoma ya Dumi ambayo iliachika miaka 4 iliyopita, kuna ngoma ya Bugana iliachika miaka 5 iliyopita, wana ngoma ya Bye ambayo iliachika miaka 2 iliyopita, ngoma ya Party ambayo imeshirikisha pia Mr Eazi all the way from Nigeria iliachika miaka 3 iliyopita. Lakini pia kuna hii hapa latest kabisa inajulikana kama Totorimi ambayo iliachika miezi 8 iliyopita. Sasa hao wote wameonyesha chemistry nzuri sana kwenye ngoma zao. Wasanii wengine pia ambao pia kwa muda sana wamekuwa na chemistry nzuri sana ya kudumu ni AY pamoja na Mwana FA. Hawa bana wana hits zaidi ya sita pamoja bwana. Ehe. Na kama ni mfuatiliaji muziki wa Bongo Flava, nadhani kwamba unakumbuka ngoma ya Habari ndio hiyo. Ina miaka kama 16 toka imeachika. Ilifanya vizuri sana mpaka leo ikipigika aga mzee. Wana data kweli. Lakini pia kuna ngoma ya Nangoja Geuke, hii ni ya miaka 16 iliyopita. Wana ngoma ambayo inajulikana kama Naongea na Wewe, hii ni miaka 16 iliyopita pia. Sasa juzi kati pia ikaachika ngoma ambayo inajulikana kama Upo Hapo, hii nayo ina kama miaka 7, latest track ya kwao ambao wamekutana pamoja. Ehe, na walimshirikishanga na Fid Q pia kwenye hiyo track. Kuna ngoma ya Dakika Moja ambayo hawa wawili walimshirikishanga Hardman na yenyewe pia ikafanya fureshi, na kuna ngoma ambayo inajulikana kama Bila Kukunja Goti. Bila Kukunja Goti bana ni ngoma ambayo iliachika zaidi ya miaka 10 iliyopita. Walimshirikisha J Martins all the way kutoka Nigeria. Twenzetu bana kwa kundi lingine hapa namzungumzia Mandojo pamoja na Domokaya. Mandojo sasa hivi bwana ni marehemu, alazwe pema. Sasa hawa nao walikuwa ni kundi ya sua, sasa wana hits nyingi pamoja. Sasa kuna ngoma kama Nikupe Nini wa Knock Knock ambayo is one of my favorite, nadhani kwamba na wewe pia ni one of your favorite kutoka kwa hawa wawili ambao walishirikiana na Lady Jaydee. Pia kuna ngoma ya Nizikwe Hai, kuna ngoma ambayo inajulikana kama Taswira, kuna ngoma ambayo inajulikana kama Dingi, na ngoma ambayo inajulikana kama Niaje. Zote ni ngoma ambazo zilijenga chemistry nzuri sana baina yao. Wasanii wengine ambao pia chemistry yao pia ilishiba sana ni Diamond pamoja na Rayvanny. Hii hapa huwezi amini wana collabo zaidi ya tisa pamoja. Ngoma ya Iyena iliachika miaka 7 iliyopita. Ngoma ya Salome iliachika miaka kama 7 8 pia iliyopita. Wana ngoma ya Nesa Nesa, ina miezi 3 tu, walimshirikisha Kali Harrison bana. Hii nadhani ndio the latest ambao wameifanya pamoja. Ngoma ya Nitongoze iliachika miaka 2 iliyopita. Alafu nakumbuka ngoma ya Mwanza bana ambayo ilipelekea hawa wakafungiwa. Rayvanny alifungiwa kwa takriban kama miezi 6 hivi, lakini walivyorudi sasa baada ya Rayvanny kumalizia adhabu yake ya kufungiwa miezi 6, wakaja na mega hit ya ngoma ya Tetema ambayo ina zaidi ya remix kama tatu nne hivi kama sijakosea, na yenyewe iliachika miaka 6 iliyopita. Lakini nimekutajia pia Salome ambayo iliachika miaka 8 iliyopita. Kuna ngoma ya Maboko ambayo iliachika miaka 5 iliyopita. Wana ngoma ambayo ilimshirikishaga Jux pia mwaka mmoja uliopita inajulikana kama Yaya. Lakini pia walikutana kwenye ngoma ambayo inajulikana kama Vumbi miaka 6 iliyopita. Unaona hizo collabo zote bana ni nyingi, si ndio? Lakini tuzungumzie pia Zuchu pamoja na Diamond, hawa wana collabo zaidi ya nne. Ngoma ya Mtasubiri na miaka 3 toka kuachika. Ngoma ya juzi kabisa Wale Wale, hii ina miezi 7 toka kuachika. Wana ngoma ya Cheche ambayo ina miaka 4 pamoja na ngoma ya Litawachoma na yenyewe pia ina miaka 4 toka kuachika kwake. Sasa hawa wawili bana wakikutanaga kwenye track inakuwaga so masiara so mtezo kabisa, si ndio? Lakini bana Fid Q na Rich Mavoko, ehe, hawa wana collabo zaidi ya nne pamoja. Kwa haraka haraka tu ngoma ambayo ilitokea kufanya vizuri sana wakati Rich Mavoko bado yupo WCB ni ngoma ya Sheri na miaka kama Mitatu toka kuachika. Wana ngoma ambayo inajulikana kama Tawile, hii yenyewe ina miaka 2 toka imeachika. Wana ngoma ambayo inajulikana kama Blow Up, ile ina miaka 3. Wana ngoma ambayo inajulikana kama Mzandik. Nadhani hii ni ngoma ya Fid Q ina miaka kama 2 toka kuachika kwake, na kuna ngoma ambayo inajulikana kama Champion ambayo walimshirikishanga na Omisia, lakini pia kuna ngoma ambayo walishirikiana Rich Mavoko, Fid Q, Isha Mashauzi pamoja na Big German inajulikana kama Bam Bam. Inayo ina miaka kama 6 toka kuachika kwake bana, bonge moja la ngoma. Sasa bana, kwa katika haya makundi ambayo nimekutajia, niambie ni duo gani amba ni kundi gani ambalo wakikutanaga mzee, unajua kabisa hapa kuna hit. Harmonize na Marioo, kuna Darasa na Ben Pol, kuna Nandy na Billnass, kuna AY na Mwana FA, kuna Mandojo na Domokaya. Sasa tuweze tukataja sababu moja wao alishatangulia mbele za haki. Alafu kuna Diamond pamoja na Rayvanny, alafu kuna Zuchu pamoja na Diamond, alafu kuna Fid Q pamoja na Rich Mavoko. Alafu pia nitajie kundi ambalo ama wasanii ambao labda inawezekana nimewasahau kwenye listi yangu ambao unahisi kwamba hawa kila akikutana mzee, hata you don't need to ask, yani huwezi uliza, unajua kabisa kwamba hapa inatoka bonge la hit. Kwenye comment section funguka.